Ni NBC Premier League. Karibu sana Majaliwa Stadium, na timu zote mbili zimecheza michezo 11. Huu ni mchezo wa 12 kwa pande zote. Hiki ni kikosi cha Namungo ambacho kinaanza leo. Langoni yupo Jonathan Nahimana kama kawaida. Inziani Dodoma Jiji, Idi Bahati Kipagwile kwa mara ya kwanza anaanza katika mchezo huu. Samuel Ngitu ndiye match commissioner, kwa na furaha sana kocha wa zamani wa Simba ambaye anawanoa Namungo sasa, Kitambi yuko hapa. Huyu ni Kasim Liogope, kocha wa Dodoma Jiji. Karibu sana na safari imekwisha anza, ni Namungo na Dodoma Jiji, ligi kuu ya NBC. Pius Charles Buswita amemwekea ni Jacob Raymond Masawe, ingiza cross ile, anaicheza Mohamed Hussein Mohamed. Jafari Kibailo, huyu ni Masawe, ingiza cross ndani kule, inakuwa ni kona. Wameanzishiana fupi. Kibailo yuko ndani ya box, Kibailo nicheza Mohamed Hussein Mohamed, mlinda lango anamwelewa vizuri Kibailo. Ilikuwa ni attempt nzuri mno. Uko ndani ya box, mpira ule tena Mohamed Hussein ameucheza. Nini kitaletwa wakati mwingine tena, tumbukizwa ndani ya box kwa mara nyingine, anapambana Mohamed Hussein, analetwa ndani ya box, Raymond jaribu, lakini wakati huo tayari ilishaonekana kuwa ni kona. Idadi inaongezeka wachezaji ambao wamewahi kupita Coastal. Amecheza hiyo pasi, imegoma kwa mara nyingine tena, lakini bado anayo Namungo. Maji mengi, anaingiza cross moja nzuri sana, napishana nayo ile kwenye fainali. Paul Peter Kasunda ameingia kwenye box. Paul Peter, mwamuzi anasema no, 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 no. Hassan Jafari Kibailo, Kibailo cheza ile, Mohamed Hussein Mohamed, Yasini Mohamed Mgaza, Mustafa Simon Lunkombi ni mzuri sana kupiga mipira katika maeneo yale. Lunkombi anatakiwa kuchungwa. Masawe amepita nayo, amechezewa faul na kadi ya njano anatoka kwa Adeyum Saleh Ahmed Machupa. Jacob Raymond Masawe akiwa chini. Kuna mwamba anapeta mchele pale na kuna wengine wanapiga manyanga. Ameona pa kuiweka. Wow, nice pass. Wako kwa nafasi nzuri Paul Peter Kasunda, lakini ajali imemkwamisha ile kutimiza lengo. Pasi nzuri sana itoka kwa Idi Bahati Kipagwile. Aba. Je, historia inaweza ikajirudia? Dakika 45 za kwanza zinakamilika Majaliwa Stadium. Karibu sana pote pale ulipo, ni Namungo dhidi ya Dodoma Jiji. Mtenje Albano Juma, Abubakari Mfaume Ngalema, oho, Reliant Lusajo Mwakasugule, Reliant Lusajo toa cross lo, hana deni Reliant Lusajo Mwakasugule, lakini Pius Charles Buswita kutaka kumwangusha. Wanapiga makofi Namungo, ndicho alikisubiri kwa hamu sana. Kitakachokuja kichwani ni Lionel Messi. Buswita kaenda kusambaza mikono na hili vibe ni la mashabiki wa Namungo. Tambi anamwambia Buswita, ile mipira ukiisambaza kwa juu kule, kwa nafasi nzuri alipata Namungo. Hii unaokota embe kwenye mlimao, ndio kilichomkuta Reliant Lusajo Mwakasugule. Nkombi anaipambanisha cross moja nzuri sana, weka ile, oh, amekataa na Himana wote na Kibuta David Mwana mwana, sentimita chache tu zilisalia na Himana. Kadi ya njano hii ni hukumu ya kukawiza kuanzisha mpira. Ni miongoni mwa masuala ambayo wanakumbushwa kuyazingatia. Inaletwa ile pigo la kona, cheza heda ile, lakini anaikamata Mohamed Hussein Mohamed. Inainuliwa ile na Mfaume ndani ya box, Nsata anapambana lakini mpira unakwenda nje. Ndefu na imefika, inaunganishiwa pembeni kwa Meshack Abraham Mwamita. Mwamita kamata ile, Jonathan Nahimana kwa Masawe, yuko pale Domayo. Domayo ameucheza mpira ambao haujafika pale alipotaka uende. Buswita sio tu anataka ushindi. Oho, Pius Buswita ndani ya box.
Buswita anatoa cross ile, cheza hela nzuri, lakini wanakataa. Dodoma Jiji wako salama. Dakika 90 zimekamilika, wanapata ushindi kwa mara ya pili katika historia kukutana na Dodoma Jiji Namungo. Muda wa dakika 90 timilifu, Namungo 1 Dodoma 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.